Moja kwenye jukwaa la siasa nikisema tumsifu Yesu Kristo, sijui Bwana Yesu asifiwe, sisemaje ya mama. Sasa naweza nikasema asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yenu. Kupata salamu ambayo inaweza ikaliunganisha taifa, ikaunganisha taifa. Sasa singependa nikakosoa nikasema labda salamu ya mama ina walakini fulani, hata kama ninauona kisabati. Niseme tu tukiwa na meza ya mazungumzo. Sasa unajua ni salamu nzuri sana na imefanya ubunifu mzuri, lakini unajiuliza, je, kazi inaendelea ipi ya ukiukaji wa haki za binadamu? Kazi inaendelea ipi ya kubaka uchaguzi? Kazi inaendelea ipi ya kunyamazisha vyombo vya habari? Kazi inaendelea ipi ya kuendelea kuweka mashehe wetu ndani? Kazi inaendelea ipi? Ndio maswali mengi ya kujiuliza. Na ile salamu inaongelea future, haizungumzii present, haizungumzii sasa, ipi inaendelea. Kwa hivyo ni jambo jema, ubunifu ni jambo jema, na unajua lengo la tisa la malengo endelevu duniani linazungumzia swala la viwanda, ubunifu na miundombinu. Swala la ubunifu ni jambo zuri. Amebuni jambo ambalo la kuleta Watanzania pamoja. Kwa sababu unajua hii salamu hizi, tumsifu Yesu Kristo, Bwana Yesu asifiwe, wasalamu alaikum. Nilikwenda Rukwa, wasema hujatusalimia, mwanakondoo ameshinda, na wengine na mambo mengi tu, inazidi kuligawa taifa. Yaani kila mtu anajiona mimi ni bora kuliko huyu. Yaani kwamba mtu anaona imani yake ya dini ni bora kuliko utu wa binadamu. Mtu anaona kwamba mimi tumsifu Yesu Kristo ni muhimu. Ukisema salamu wasalamu alaikum, anasema Na inakumbuka 2000 ilikuwa ni 2008 tarehe 30 ya mwezi wa 11, siku ya Jumapili, nilikuwa naongea na mashehe hapa hapa viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa hapo Sabasaba hapo. Nilikuwa naongea na mashehe, wakawakaribisha na maskofu na watu gani wote. Nilivyosema wasalamu alaikum, maskofu akaguna. So hujatusalimia sisi. Sheikh Gorogos marehemu yule Alindi yule alikuwa kwa mufti hapa. Nikamwambia baba shehe, hebu tusaidie. Nini maana asalamu alaikum? Akasema amani ya Bwana iwe juu yako. Kwa hivyo unaweza kuona mtu anajisikia tu, unaweza kumwambia mtu asalamu alaikum, anasema hujaniamkia bado, hujanisalimia bado, hujanogesha mambo bado. Kwa hivyo lazima nipate. Kwa hivyo hatua ya mama kuthubutu kusema kwamba hebu tupate salamu ya kuliunganisha taifa ni jambo jema sana, ambayo ni zaidi, yani sisi udugu, utu wako ni zaidi ya imani yako ya dini. Ni zaidi ya imani yako ya dini. Ni muhimu sana. Utu wako ni zaidi ya imani yako ya dini. Kwa hivyo ni jambo la heri na tumsaidie. Tukiwa kwenye meza ya mazungumzo na tumeanza mawasiliano, tutampa na sisi mawazo yetu ili tuiboreshe, ilete ladha nzuri zaidi kwa Watanzania, tuitumie sote badala ya kuonekana kwamba hii ni ya huyu au hii ni ya huyu. Tunazidi kuligawa taifa. Ni mambo ya heri tu.